Na kwenye siasa, naibu rais William Ruto ametoa wito kwa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kuungana naye. Akiongea huko Makueni, Ruto alisema vuguvugu la Hustler linazingatia ajenda ya maendeleo ambayo itashughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya.
Naibu Rais William Ruto leo amepeleka kampeni zake huko Makueni. Ruto alihimiza jamii ya Kamba kumshawishi Kalonzo Musyoka kujiunga naye ili waweze kubuni serikali ijayo.
Sasa mimi nauliza nyinyi, si hata huyu ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mimi naamini Mungu, si tushikane ndio tutengeneze hiyo serikali nyingine ya mwaka ujao? Ama mnasemaje? Ama mnataka aendelee na kitendawili?
Ruto alimuhimiza Kalonzo na wafuasi wake kujiepusha na wale wanaotetea vyama vyenye ajenda za kijamii ambao nia yao ni kuzua mgawanyiko nchini kwa manufaa yao kisiasa.
Na wauliza kwa unyenyekevu, msikubali tugawanywe ati chama ya kona na kabila na kijiji. Tunataka tuungane kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo ya kuunda serikali, ambayo iko na uwezo ya kushughulikia changamoto zetu zote, ndio tuweze kuwa na Kenya ya usawa ambayo ni Kenya ambayo kila mtu atajivunia kuwa Mkenya.
Naibu Rais alisema chama cha UDA ni chama cha kitaifa na lengo lake ni kuwaunganisha Wakenya katika kukabiliana na changamoto zinazokumba taifa hili.
Hapa watu wamesema yes, yes na bottom up, yes na Hustler movement, yes na serikali yako na serikali yenye itatupeleka mbele.
Katiba ya Kenya kila mwaka baada ya miaka 5 inapatia kila Mkenya nafasi ya kuchagua kiongozi wao. Kweli au si kweli?
Hakuna mtu atatisha Ruto Ukambani na hakuna mtu atatisha Ruto Kenya. Jamii zote Kenya zimeungana na kusema tutasafiri na Mheshimiwa Ruto mpaka mwisho.
Hii ni ziara ya pili ya Naibu Rais William Ruto katika eneo la Ukambani katika muda wa juma moja. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.